Tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kutujalia kuwa hai, afya na salama, na tumeweza kuhudhuria katika hafla hii ya kihistoria ndani ya nchi yetu Tanzania kwa Waislamu, lakini vile vile pia kwa Watanzania wote kwa jumla. Umefika katika ukumbi huu kwa sababu una umuhimu wa hili jambo, ndio maana leo hukujikuta kwa bahati tu, hapana, lakini kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala amepanga ufike hapa. Mie naitwa Muhammad Matano, nitakuwa msema chochote wako usiku huu wa leo katika hafla hii ya kihistoria kwa Waislamu na Watanzania kwa ujumla ambayo imeandaliwa, kwamba leo hii tuko naye Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi, ndugu yangu, kipenzi wangu, rafiki yangu, mwandani wangu, Mheshimiwa Abdallah Ulega ambaye anamwakilisha Dr. Samia Suluhu Hassan. Assalamu alaikum Mheshimiwa, na karibu sana katika hafla hii. Tuna furaha sana kuwa na wewe katika hafla hii, kwamba ndiye Mama Samia amekuteua uje uzungumze na wataalamu hawa na kumfikishia ujumbe wake aliokuagiza katika hafla hii. Ni raha si raha jamani? Ni raha si raha? Asanteni sana. Tunawakaribisha rasmi katika hafla hii, lakini vile vile pia haliwi isipokuwa lile alilopanga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tulipanga kuweza kuanza katika muda fulani, lakini tumelazimika kuanza katika muda huu, na yote haya tunasema ni nini? Ni qadar. Kwa hiyo bila kupoteza wakati, Mheshimiwa mgeni rasmi, Waziri wa Ujenzi Abdallah Ulega, naomba nimlete kwako kijana mwenye sauti nzuri ambapo ameweza kushiriki mashindano kadhaa kwa ajili ya kuweza kuipaaza sauti kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, Qur'an tukufu, katika misabaka tofauti tofauti kwenye mashindano ya Qur'an. Naye si mwingine isipokuwa ni kijana yetu Ismail Yusuf. Kwa dakika 2 tu ataweza kutufungulia na Qur'ani, kisha baada ya hapo tutafuata na dua.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت 7 سنابل في كل سنبلة 100 حبة، والله يضاعف لمن يشاء، والله واسع عليم. الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله ثم لا يتبعون ما أنفقوا منا ولا أذى، لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. قول معروف ومغفرة خير من صدقة، قول معروف ومغفرة خير من صدقة يتبعها أذى، والله غني حليم. يا أيها الذين آمنوا لا تبطلوا صدقاتكم بالمن والأذى كالذي ينفق ماله رئاء الناس ولا يؤمن بالله واليوم الآخر، فمثله كمثل صفوان عليه تراب فأصابه وابل لا يقدرون على شيء مما كسبوا والله لا يهدي القوم الكافرين. صدق الله العظيم.
Naam, shukrani sana Ismail Yusuf. Mheshimiwa mgeni rasmi, ndugu yetu Waziri wa Ujenzi Mheshimiwa Abdallah Ulega, walioko mbele yako wote hawa ni wataalamu katika fani tofauti tofauti. Mimi sio msemaji ambaye nimepangiwa kuja kuzungumzia TAMPRO, lakini kwa uchache tu ni kwamba hapa nashindwa nizungumze nini, kwa sababu chochote utakachokizungumza, ingawaje mimi ni msema chochote, lakini lazima kitakuwa mwenye fani yake yupo hapa. Kwa hiyo nikijitia ni fahari wa kuzungumza mambo mengi, nikijigusa upande wa nyanja za afya, kuna daktari atanikosoa hapa. Nikienda katika mambo ya ujenzi mwenyewe uko hapo hapo utanikosoa. Kwa hiyo bora tu nibaki katika mstari wangu wa kumleta anayefuata, kuzungumza na kumshusha na kumpandisha mwingine, kwa sababu ndio kazi ya MC. Wanasema dua ya msafiri ina baraka, na leo hii TAMPRO wamepata bahati ya kuweza kumpata mmoja wa mashehe kutoka majirani zetu, Sheikh Muhammad Abdi Obo. Ni shekhe ambaye anafahamika maarufu katika ukanda wa Afrika Mashariki na Kati, anatokea nchini Kenya mjini Mombasa. Lakini huyu Mheshimiwa Waziri sio Gen Z, huyu ni shekhe, sijawahi kumuona hata siku moja akirusha mawe. Kwa hiyo karibu sana Sheikh Muhammad Abdi Obo, utufungulie kwa dua, kwa sababu dua za msafiri zinapaa kwa haraka. Karibu sana Sheikh.
Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillahi alkarim. Allahumma ij'al hadhihi jama'atana jam'an marhuman wa tafarruqana min ba'dihi min ba'di ma'suman. Allahumma alif baina qulubina wa aslih dhata bainina wahdina subul salam wajannibna alfawahisha ma dhahara minha ma batan. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Tumuomba Allah tabaraka wa taala kwa unyenyekevu atulindie nchi yetu. Tumwomba Allah tabaraka wa taala kwa unyenyekevu atumiminie rehema zake za amani. Tumwomba Allah tabaraka wa taala amuongoze mama yetu. Tumwomba Allah tabaraka wa taala amuhifadhi mama yetu. Tumwomba Allah tabaraka wa taala ampe nguvu ya kuzidi kusimama kutenda yaliyo ya sawa, kwa sababu sisi kama wenzenu ni mingi mambo tunayoyaona na yatenda. Kwa hivyo tutakuomba Mwenyezi Mungu kwa unyenyekevu kwa safari hii inayokuja, ikiwa kiti ni kheri na yeye, basi Mwenyezi Mungu mwekee kwenye mikononi mwake, na vile vile wasaidizi wake wanaofanya kazi pamoja na yeye, Mwenyezi Mungu wape nguvu, washinde kwa kishindo kilicho kikubwa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Shukrani sana Sheikh Muhammad.